Vifaa hivi ni mwendelezo wa program ile program ya ajira kwa vijana ambayo ilianza rasmi mwaka jana na tunaendelea nayo mwaka huu. Mwaka jana tuliweza kutoa vifaa mbalimbali kwa vijana, kwa makundi ya vijana, kwa mabaraza ya vijana, lakini pia kulikuwa kuna kundi hili maalum ambalo nao pia tulibainisha vijana, makundi ya vijana katika kundi hili ili tuweze kuwapatia vifaa hivi. Na utaratibu ulikuwa mrefu kidogo kwa sababu kwanza tulifanya uchambuzi wa makundi tulioletewa ili kuweza kujiridhisha vifaa hivi tunawapa kina nani na wanakwenda kuvitumia wapi. Kwa hiyo baada ya sisi wizara tutaendelea kufanya kazi kwa karibu sana na idara ili kuhakikisha kwamba kuona vifaa hivi vinatunzwa, kwa sababu dhamira ni kuwawezesha vijana kiuchumi. Kwa hiyo watakapovitunza ndivyo tutakapoweza kufikia lile lengo, litakapofikiwa lile lengo la serikali la kuanzisha programu hii ya ajira kwa vijana. Na sisi dhamira yetu tuone kwamba yale makundi ya vijana tuliwakabidhi vifaa wanavitumia, wanavifanyia kazi na pia wanaongeza vijana wenzao kuwaita kwenda kufanya kazi katika makundi haya ambayo leo tumewakabidhi vifaa hivi.
Leo tunapokea vifaa vya aina mbalimbali ambavyo tuna vikundi vya watu wenye ulemavu. Tumeweza kushirikiana na wenzetu kuweza kwenda kuvitathmini vile vikundi, yale maombi ambayo tumeyapeleka kwao, na leo tunakabidhiwa vifaa hivi. Kwa hiyo naibu katibu mkuu, kwa niaba ya idara, kwa niaba ya watu wenye ulemavu, lakini na vikundi vyetu vya ujasiriamali, tunawashukuru sana kwa msaada huu. Kwa kweli mmetusaidia sana na mnaona ile future kwa ajili ya watu wenye ulemavu, hasa kuinua hali zao za kiuchumi. Mimi nilikuwa naomba nichukue nafasi hii pia kwa si watu wenye ulemavu wenzangu. Tumepewa kibajaji hichi ambacho tayari nimeshamkabidhi muhusika, wana kikundi chao ambacho wanashughulika masuala ya ujasiriamali ikiwemo masuala ya usafiri, kuwahudumia wananchi katika masuala ya bajaji. Ndio maana nimeweza kumkabidhi kabisa na tumekuja nao wenzetu wenye ulemavu. Na vifaa vingine sasa hivi tutachukua, tutaanza kupeleka katika vikundi vyetu vilivyokuweko kaskazini, kusini, mjini. Sasa hivi tumesema hatuwezi kuviweka ofisini, tutaanza kazi ya kuvigawa kwa vikundi vyetu, na tunategemea vikundi zaidi ya 17 kuweza kuwapatia hivi vifaa. Nachowasihi watu wenye ulemavu wenzangu, vifaa vinakuja. Tunasaidiwa mengi na serikali, lakini tuvithamini kwa sababu hili ni jukumu ambalo sisi kama idara tumelibeba na wenzetu watakuja kututathmini. Kwa hiyo pale ambapo tunawapa vifaa kuna changamoto yoyote, basi waweze kuwasiliana na sisi mara moja, ili na sisi tuweze kuwasiliana na programu husika ya vijana tuweze kutatua zile changamoto kwa pamoja.